Wanafunzi oye! Wanafunzi, kuna elimu bila ada inatolewa na serikali, na unajua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hataki mtoto yeyote aache shule, yeyote, hata waliofukuzwa warudishwe kwa taratibu. Tunataka watoto wajifunze kusema hapana, kama tulivyoambiwa hapa, mabinti zetu mjilinde au vipi? Mjilinde au vipi? Likatokea kwa bahati mbaya, kwa ujinga wako umepata ujauzito, tunakurudisha shule kusoma, lakini hatutaki atokee, na ndio maana tuko macho, tunataka tuwalee vizuri, na hatutaki mtu arudishwe nyumbani kwa sababu ya mchango wowote. Lakini michango ya lazima ikiwepo, mzazi anaweza akachukuliwa hatua endapo hatachangia. Kwa mfano, mchango wa chakula cha shule lazima mzazi achangie, mtoto lazima ale. Mzazi achangie, tunahangaika na mzazi, au sio? Tunahangaika na mzazi kwa namna yoyote ile, atatoa tu. Kuna mamlaka mbalimbali zinazo zikadili naye, lakini mtoto anafanya nini? Anasoma. Kwa elimu bila ada imeenda mpaka form 6 kwa sababu ya maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hivyo tu, alituagiza wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi, na mnisikilize vizuri sana, wanafunzi watakaosoma masomo ya sayansi form 5 na form 6, wale watakaofaulu vizuri sana kwenye sayansi watasomeshwa 100% na serikali. Endapo wakienda chuo kikuu wataenda kusomea hisabati, tehama, sayansi, uhandisi au elimu tiba, udaktari na kadhalika. Narudia, wewe si mnaitana kipanga, wale wanaonyakiza mnaita nini? Vipanga eh? Eh? Nani? Eh? Shambi. Eh? Shami. Haya, wale ambao ni mashami, si shami. Wale ambao wakisoma wanaelewa wepesi. Uko form 1, una wadogo zako. Ukitaka usomeshwe, yani wewe unaenda shule chuo kikuu, unasomeshwa, sio mkopo. Na hela ya mfukoni unayo. Unapewa na kompyuta. Unasomeshwa na serikali mpaka umalize. Unafanya hivi. Kwenda form 5, chagua masomo ya sayansi. Na huko kwenye masomo ya sayansi komaa na kitabu. Faulu kati ya wanafunzi bora 600 700. Hasa unataka kwenda kusomea udaktari. Bado udaktari kubwa sana. Kama faulu hivyo utalipiwa gharama yote ya udaktari. Utasoma miaka yako mitano utamaliza. Hakuna mkopo, hakuna kulisha mkopo. Kwa hiyo mzazi wako hahangaiki tena. Wako wengine watapata mikopo, wengine itabidi wajilipie. Ni vizuri wewe mwenye uwezo huo kasome, utasomeshwa na serikali mpaka umalize. Hapo pamekaaje hapo? Hapo pamekaaje? Kwa hiyo wale wenye uwezo wa kusoma masomo ya sayansi, Umbwe wewe, unajua alisoma Sokoine, Edward Moringe Sokoine alisoma pale, sio? Nyie mna masomo ya sayansi, combination ya science. Oh, very good. Kwa hiyo nyie hapo kumbe mnaweza mkapata pata na nini. Alafu mnajiandaa kwa jubilei, naambiwa hapo. Miaka 75. Miaka 75. Nyie mmenikaribisha kabisa. Mimi nani bwana? Na Mramba eh? Cha muhimu. Nataka nione matokeo ya form 6. Naona mwenyekiti. Mwenyekiti alienda huko. Lakini sikilizeni. Hili ni muhimu sana. Wewe mwaliko bwana, tena umetoka wanafunzi. Sasa ukija rasmi mimi nani? Na sio lazima niwe mgeni rasmi. Naweza nikasindikiza yote atakayekuwa mgeni rasmi. Sawa jamani? Sawa, tuko pamoja. Kwa hiyo wote ambao mnaenda, mwalimu wewe ni mwenyekiti wa Umbwe vile vile.
Makamu mwenyekiti, nimesema Mungu akubariki sana. Anakaa kwenye bodi ambazo wala halipwi. Anawasha gari, anaweka mafuta. Hongera mwenyekiti, Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo mna fursa ya kusoma na kusomeshwa 100% wanafunzi wote. Hayo ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuongeze bidii kusomesha Watanzania masomo ya sayansi, teknolojia na elimu tiba. Ukisoma ilani utaona. Sasa sisi tunatekeleza hayo maelekezo, lakini hakuna scholarship ambayo haina jina. Hata kule Edinburgh, wengine wanasema Edinburgh alikosoma Nyerere, kuna scholarship inaitwa Julius Nyerere. Sio pesa za Mwalimu Nyerere, za wazungu, lakini kwa heshima yake. Kuna wameanzisha scholarship inaitwa Museveni huko, nyingine inaitwa Mandela. Sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, hii scholarship ya sayansi tunaita Samia Scholarship. Yeyote anayefaulu vizuri kwenye sayansi, tena tunakukumbusha sisi kama huombi, ndio raha yake. Maana matokeo yakishatoka tunaweka yale majina waliofaulu vizuri, tunasema hawa kama wako tayari kwenda kusoma sayansi, hisabati, tehama, uhandisi, elimu tiba, waje. Wanajaza fomu na katibu mkuu, wanaanza kupewa nauli, unaenda shuleni, unalipwa na kamshahara kako ka kusoma, unasoma huku unalipwa. Pamekaje hapo? Hela ya kula unapewa mpaka umalize. Samia oye! Kwa sisi wizara tuliamua kuita Samia Scholarship. Juzi tumetangaza Samia Scholarship Extended, lakini sio mahali pake. Kwa wanataka kwenda kusoma sayansi masters huko nje. Nadhani huu ndio ubaki ujumbe wangu kwa leo kwa wanafunzi. Sawa jamani? Wanafunzi oye! Waambie na wenzenu, kwa sababu tulikuwa tunaanza kuona na rais alianza kuona vijana wenye uwezo mkubwa kwenye sayansi wanataka kukimbia kusoma sayansi. Hakuna nchi inaweza kaendelea bila sayansi, bila teknolojia, bila hisabati. Sasa hivi tuna artificial intelligence. Bila elimu tiba kupata madaktari bingwa watutibu. Kwa hiyo akasema hawa tutawasomesha kama serikali, na nataka wanafunzi wajue hilo, na mimi nitaishia hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama salamu zangu kwa wanafunzi ambao wamenifurahisha sana kuwaona. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.